Halo halo. Sasa we jua Inspekta Mwala amejaa ngori na ni mbaya. Inspekta Mwala mazee vile tunabonga amekimbia kotini. Inspekta Mwala amepeleka Jacky Vike, huyo ni Awinja, pamoja na Coca-Cola, hiyo kampuni sasa hiyo ya soda. Because sasa kuna hii campaign yenye Coca-Cola wanafanya ya soda ndogo. Umeicheki? So hii soda ndogo unajua watu wanaitanga Kamwala. Sasa mazee usikii Inspekta Mwala ako zile za usikii sasa mazee ina ni affect ina ni choke. Na sasa unajua inamchoke kivipi? Sababu Mwala anasemaje that ama jamaa ile concept wanashare ni ya ufupi. Na ufupi sasa si unajua Kamwala. Yani hata Mwala anasema mazee jo anajipata watu wanampigia matenje. So Mwala anasema ako na distress. Na yeye anasema already asha trademark hiyo jina. So anataka ama jamaa akina sasa Coke na Jacky, kwanza Jacky ya pull out, ni pull out ama ni kufanya nini? Kutoa hiyo video kwa mneti. Aichuje kwa mneti, aidelete kwa mneti, alafu sasa of course atakanjwa. Because sasa unajua ile time yenye hiyo promo ilianzia, kuna cash prizes zilikuwa zinapatiwa, na hizo cash prizes zilikuwa zina amount up to 163M za ako kasoda kadogo, hiyo sijui ilikuwa inaitwa ni kaching kitu kaa hiyo. So Mwala mazee ako zile za hapa hivi ni ngori. So hiyo story vile unaisikia hivyo, nimekuwa naiona mazee iko na maoni mingi sana, na mimi naweza taka kujua wewe unachekiaje. Tuanze na kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza vile iko ni Mwala anasema ame trademark jina gani? Mwala. Mwala. Na akina Jacky Vike wanatumia Kamwala. Unanipata? So how Mwala anasema ati ni yeye anaongelelewa, ni hiyo story nimekushow hapo hivyo, story ya ile concept yenye wanauza ya ufupi. Hapo sasa ndio pale penye Mwala anakujia. Na sasa unachekia hapo kwa ufupi, sasa ndio pale penye anapigiwa tenje na watu wako zile za si hata unichunie ka kitu naona. So hiyo story nyinyi mnaionaje? Juu hiyo story mimi naona tu inaweza kuwa very simple for Coca-Cola kuimaliza, na haina haja ya majamaa kupelekana kotini. The only way wanaweza imaliza ni Mwala apatiwe tu maganji, aingie tu kwa mboka, wafanyie mboka, because at the end of the day yeye ni entertainer, ana identify kabisa na hiyo brand. So sioni kama inaweza kuwa ati a good picture. Unaona kama inaweza kuwa ati ni a good image for Coca-Cola ati wanatuuzia Kamwala alafu Mwala ako ndani wanapelekana na yeye teke. Zi. Hiyo kesi hata ifai kuwasumbua hata for a minute. Nimeona mpaka saa hizi Jacky Vike hajasema anything regarding hiyo kesi, na niko sure ashasaviwa papers probably. Na naona yeye Jacky Vike naona tu ako ma area za Lugari. Ako huko hivyo Lugari na ile gari yake na lule Lugari lwake. So yeye hajaongea anything about hii story. Hii story kwanza unajua mimi nilikuwa nimeiona asubuhi, hata nilikuwa niifanye hiyo asubuhi, but nilikuwa na hesitate sababu nilikuwa zile za ai, hii ni story ya ukweli hii ama rada? But wakati niliona sasa Citizen Digital wameipost hapo, sasa ndio pale nilikuwa zile za Citizen Digital hakuna vile wanaweza kuwa na post jaba now that especially hata huyu jamani mtu mwenye anawafanyia kazi. But wacheki vile kuna a thin line mazee ikikam kwa story ya copyright, because ujue tu hata hivyo vile nimeanza tu hii video, halo halo ni mbaya hiyo, hizo zote hizo vitu zote by now watu wenye wana advice Majembe, asi hiza si Majembe, pia Majembe ye pia hiyo challenge bwana. Ama jamaa wanafaenda wazikule trademark ingine mwecheche. Wanafaa waende wazikule trademark. Sababu sasa kwanza hiyo halo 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 halo, hiyo enda eka. So but pia hebu niulize because halo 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 hiyo ni kitu si usema. So anaweza trademark pia sauti? Hebu acha nione. Because hiyo story sasa hata imenishtua, hebu acha tuone kama anaweza trademark mtu akijaribu kusema halo ama mtu akijaribu kumuimitate, but hiyo inaweza kuwa possible kweli? Ai, hebu, can you trademark your, let's say your voice, cha tuone. Aya. Oh, no, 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 naona. So but sasa ile yenye naona uwezi uka trademark ni the raw natural sound of yourself. Sasa unaona mbavu ya kibonga ya bongangi, nakwambia ni mbaya ni mjangori. Akibonga unasikianga kuna vile anaireleasingi then sasa anaingia kwa character sasa yake ya na ni mbaya so ni noma hivyo. Kuna time nilionanga Willis Raburu. Kesi ya Willis Raburu nayo ilishangaje? Willis Raburu ile kesi yake ya Airtel. Willis Raburu kuna time yenye Airtel nilikuwa naona, acha tuone Willis Era Willis Raburu. Mm. Willis Raburu nilikuwa naona story yake ati Willis Raburu na Airtel. Alikuwa amewiningi do Airtel alikuwa ametumianga wabebe kwa kampeni yake. Aliwiningi ni 6.5 million. Kidogo kidogo naona ati hii sasa ilikuanga story ya 11th October 2025. Ah, okay. We jua story iko ati aliwinigi alafu kidogo kidogo akakuja akatokwa. So hiyo story iko naona how court lose 6.5 million, ni ngori tena sana. So laws za copyright mazejo ndio mbugi nafaa kuwa inafunzwa. Watu kama akina Itumbi, watu kama akina Butita, watu wenye wako na hii information, na hata pia sisi pia, but sasa mimi naongelelea ama jamaa wenye already wako na hizi information vizuri, wako na kila kitu. Ama jamaa hizi ndio vitu zenye wanafaa kuwa wanafunza watu. Na pia huko hivyo mahali penye wako kwa Kasongo wanafaa kuwa pia, that is kama Kasongo ni kitu anaweza, okay, hawezi, but okay, let's say anaweza fanya, ni vile wasanii mazejo wanaweza kuwa protected because usanii ni kazi ingine ngumu sana. Na at the end of the day mazee kulipa msanii peanuts. Mi hata nangoja tu kuona payout next ya MCS, okay, ya wasanii hizo royalties. Niliona Kasongo alipatana na wasanii kadhaa wa Gengeton, alafu akawaambia ati sasa ati sijui royalties zao sijui zitakuwa zinalipiwa eCitizen, sijui ama ni kukolektiwa. Wacha tuone itakuwa ni aje, ni ngori jo.